Ukitoa tu kitu hivi, wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha mpaka kieleweke.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, ndio aya kubwa yao, hata hayuko ni hadithi wala ni aya wao. Maskini hadithi kama hili iko katika Sahihaini, lakini hawaielewi. Hii ni hadithi ina zifungu ziwili. Kwanza iko man ahdatha, kisha fi amrina hadha, kisha ma laysa minhu. Hiyo man ahdatha ndio itakawa. Sasa fi amrina hadha sio man ahdatha, fi amri, katika hili jambo letu. Maana hiki nilokiweka mimi ukaongeza chako ndio bid'a. Mtume kaadhuri swala raka ngapi? Nne. Ukaenda basi tubadilisheni, adhuri raka nne haifai, tufanye ni tatu, magharibi tufanye ni nne, kwa sababu magharibi kidogo ndio fi amrina hadha. Hija imekuwa kukufu bi Arafa. Arafa pana joto sana, lakini Mina kuna baridi kidogo, tutawakifu wapi? Mina ndio. Tena ma laysa minhu, ambalo halikutokana, likiwa ma huwa minhu fa ghair raddi, likiwa limetokana pale pale, limeambata hadithi, limeambata aya, limeambata, hakuna bid'a. Na ndio linena Ibn Taymiyyah, wal bid'atu ma urifa mukhalafatuha lilkitabi was sunna, sio ma urifa ziyadatuha, mukhalafatuha, mpaka li halitukuani na Qur'ani wala na hadithi. Ibn Taymiyyah shekhe lao, wata mashekhe zetu walonena Al-Imam Shafi'i kwa riwaya al-Bayhaqi, min al-bid'atu qisman mahmudun wa madhmum. Kuna bid'a nyingine hushukuriwa hasa na kuna nyingine hutukanika, na Ibn Taymiyyah naye kana hiyo bid'a kuna kujulikana mukhalafa kwa bid'ati ahli ahwa, wenye hawa wale kalmurjiati, kataja mfano. Kisha Ibn Taymiyyah katika fatwa zake akatuambia wa ma sannahu salafu fa huwa sunna, jambo lote salafu ameliweka nalo huwa sunna. Maulidi imekuwa nini sasa? Bid'a limewekwa na salaf.
An ummi almu'minin ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa ummu almu'minin Ummu Abdullah Aisha radhiyallahu anha, Aisha bintu Abi Bakr at-Taymiyyah, ummu almu'minin bintu al-Imam as-Siddiq al-Akbar خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة قبل الهجرة بسنتين، وبنى بها بالمدينة بعد منصرفة من وقع أو بعد منصرفه من وقعة بدر في شوال سنة 2 من الهجرة، وهي بنت 9 سنين. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwemo. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii ma laysa minhu, jambo lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya nyingine ya Muslim, man amila amalan, mwenye kutenda jambo lolote, mwenye kutenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, hapana juu yake amri yetu, hapana juu yake jambo hilo amri yetu, amri kwa maana ya dini, fahuwa raddun, basi jambo hilo ni lenye kurudishwa. Wa hadha alhadithu hadithun adhimun jiddan, hadithi hii ni hadithi kubwa mno. Adhamahu alulama, wanawachuoni wameadhimisha hadithi hii wakaifanya kubwa. Waqalu innahu aslun fi raddi kulli almuhdathati walbid'i walawda'i almukhalifati lilsharia, kwamba hadithi hiyo ni asli ya katika kuzirudisha na kuzikataa, kuyakataa kile mambo yote yenye kuzushwa na mambo ya bid'a na yaliyowekwa ambayo yanakhalifu sheria. Fahuwa aslun fi raddi albid'i fi alibadat, hadithi hii ni asli katika kuikataa bid'a na kuirudisha bid'a katika mambo ya ibada. Wa fi raddi aluqudi almuharrama, na katika kuzikataa na kuzirudisha, kuirudisha mikataba iliyo haramu.
Wa fi raddi al-awda'i al-muhdatha ala khilafi ash-shari'a fi al-muamalat, na kuyarudisha yaliyokatazwa, yaliyowekwa, yaliyozushwa, yaliyo kinyume na sheria katika mambo ya muamalat. Wa fi uqudi nikah, na katika mambo ya nikah, wa ma ashbaha dhalik. Kwa hiyo wanawachuoni wamefanya kuwa hadithi hii ni aslun min usuli din, ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya dini. Kwa mtu yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo iko kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hadithi hiyo au maneno hayo, jambo hilo litakuwa lenye kukataliwa. Na neno ma laysa minhu halitoi nafasi kwa watu wa bid'a kuzusha, maana wanasema ma laysa minhu, je, ma huwa minhu? Hakuna ma huwa minhu. Man ahdatha fi amrina hadha, hii inaitwa wanaita sifatun kashifa. Sifatun kashifa siku zote haina mafhumu, haina kinyume, kwa sababu imekuja kufafanua man ahdatha fi amrina, mwenye kuzusha katika jambo letu. Sasa inafafanua hilo jambo letu, mwenye kuzusha katika jambo letu ni vipi? Anameweka jambo ambalo ma laysa minhu. Kwa hiyo ukizusha utakuwa umeleta ma laysa minhu. Ukizusha tu haiwezi kuwa ma huwa minhu, maadamu umezusha utakuwa umeleta ma laysa minhu. Kwa hiyo ikiwa ma laysa minhu fa huwa radd, ay fa huwa mardudun, hilo ni lenye kurudishwa, halikubaliki. Sawa. Maelezo kuhusu jambo hili tushazungumza mara nyingi katika darasa mbalimbali.
Nukta nyingine ambayo vile vile ni muhimu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayokemea masala yote ya uzushi katika dini. Tukataja hadithi jana kwa mukhtasar, hasa suala la bid'a katika dini. Akasema iyyakum wa muhdathati al-umuri, tahadharini tahadharini na yenye kuzuliwa katika mambo. Akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila chenye kuzuliwa ni bid'a, yani katika dini. Kwa hadithi nyingine tutakayoitaja, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni dalala, kilichozuliwa ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na upotevu wote ni motoni. Nikasema wakajitokeza baadhi ya watu wakasema kullu hii kullu gani? Yani wakidai kwamba hii kullu hapa haikuenea katika mambo yote ya dini. Waambia kuli ya kwanza ni kama kullu ya tatu. Jawabu lenu katika hilo ndio jawabu letu katika hii, kwamba wa kullu dalalatin fi nnar, na upotevu wote ni katika moto. Mtu atuambie ni upotevu gani ni peponi? Na kuna tofauti baina ya kullu hizi. Na ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia dini ni hadithi muttafaqun alayhi aliyopokea Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha fi amrina, yani fi dinina. Wanawachuoni wameeleza al-Imam Ibn Rajab katika sharhi yake 40 an-Nawawiyya na wengineo kwamba muradi wa amri ni dini. Mwenye kuzusha ndani ya dini yetu hii ma laysa minhu, lisilokuwamo, hapo tunasimama. Baadhi ya watu wasema je, ma huwa minhu, je lile lililokuwemo? Tawaambia ala rislikum, tafadhalini tulieni. Hii ni inaitwa katika usuli ni sifatun kashifa, la mafhuma la, haina kinyume. Kullu ma uhditha falaysa min amrina wa kullu ma huwa fi laysa fi amrina kad uhdith. Ndio maana yake, kila lililozuliwa haliko katika dini na kila ambalo haliko katika dini limezuliwa. Kwa hiyo hii ni kama vile Mwenyezi Mungu aliposema annabiyuna alladhina aslamu, mitume ambao wamesilimu. Haina maana ya mitume ambao hawakusilimu, hamna kinyume, ni sifatun kashifa la mafhuma laha. Kwa hiyo nataka tufahamu hivyo, kwa mwenye kuzusha katika dini yetu hii lile ambalo halimu, yani halikufundishwa, fahuwa raddun wa huwa fa'lun, yani ala wazni fa'l kasadd bimaana masdud wa radd bimaana almardud, kama vile fa'l, yani katika wizani wa fa'l kwa maana maf'ul. Kwa hiyo fahuwa raddun ay mardudun, hilo ni lenye kurudishwa, yani ala fa'ilihi kaina man kana illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atarudishiwa mwenyewe mwenye kuzusha katika dini hii. Na inafafanua zaidi riwaya ya Muslim iliyotoka kutoka Bibi Aisha, man amila amalan nakira fi siyaqi Fi siyaqi sharti, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, mwenye kutenda amali yoyote ile haiko katika jambo letu sisi, yani katika dini, si mafundisho ya Mtume, litarudishwa. Akasema Shatibi, ay adadan, ay kaifiyatan wa hay'atan wa adadan wa zamana wa makana, mpaka kaifiyati pia zinaingia. Mwenye kuzusha kaifia na wasfi wowote wa ibada, mwenye kuzusha mtindo wowote wa ibada au idadi zozote za ibada, kwamba ukisema mara 4444 basi utapata hiki na hiki, tuwaambia bid'a. Hakuna wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Nadhani katika nukta hii imefahamika. Kwa hiyo mambo yote ambayo ni ya ibada yakiwekewa mitindo, yakiwekewa namna, yakiwekewa wakati, mambo hayo yatakuwa yamezushwa kwa mtindo huo. Sisi tutasema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anayefundisha namna za ibada. Ni wapi sheria au Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ibada hii ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtindo hii?
Jazakumullahu khair wa
Hili nataka lifahamike.
Asante sana.
Wallahu ta'ala a'lam.
Naam.
Jazakumullahu khairan.